Kwa kazi kubwa iliyofanyika ya kujenga vituo vya afya, ya kujenga zahanati, ya kuimarisha hospitali, ya kununua vifaa tiba, lakini bado watumishi katika kada ya afya hawatoshi. Rais anasema ili vitu hivi vyote tulivyofanya viwe na maana, basi ndani ya siku 100 tutatoa ajira mpya 5,000 kwa kada ya afya. Ajira mpya ngapi? Ajira mpya ngapi kwa kada ya afya? Lakini pia tumejenga shule za msingi nyingi, tumejenga sekondari nyingi, tumejenga vyuo, lakini bado tumegundua kwamba kuna upungufu wa walimu. Rais anasema katika siku 100 za kwanza tukipata ridhaa ya kuongoza tena, tunakwenda kutoa ajira mpya za walimu wa sayansi na hesabu 7,000. Lakini lingine muhimu sana, tumegundua Watanzania wengi sana wanapenda kufanya kazi, wanapenda kujishughulisha, wanapenda ujasiriamali, lakini changamoto ni mitaji. Changamoto ni mitaji. Na Rais amesema katika siku 100 tunafanya mambo mawili. Kwanza, tunaenda kurasimisha biashara za vijana na wajasiriamali ambazo si rasmi ili ziweze kukopesheka. Lakini la pili, tunakwenda kutenga bilioni 200 za kuanzia kwa ajili ya kukopesha vijana na wajasiriamali wadogo wadogo. Na la mwisho muhimu sana, yako 12 nimesema niseme saba. La mwisho muhimu sana ni kwamba serikali imegundua wananchi wengi wakiwa na matatizo mbalimbali wakiyapeleka katika ngazi mbalimbali, ngazi za kata, ngazi za tarafa, ngazi za wilaya, ngazi za mkoa, mara nyingine yanashindwa kuchukuliwa hatua haraka, kutatuliwa haraka, kwa sababu hakuna anayeweza kuona kutoka juu. Rais anasema katika siku 100 za kwanza tunaenda kuweka utaratibu utakaowezesha kero yoyote mwananchi atakayoiandika itaonekana siku hiyo hiyo kutoka chini mpaka ngazi ya taifa. Na hapo tutaweza pia kuona nani hajachukua hatua katika eneo lake, nani hajatafuta utatuzi katika eneo lake, na wale watakaoshindwa kuchukua hatua watachukuliwa hatua wao. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao katika Afrika Mashariki na Kati Tanzania itakuwa ya kwanza kuutekeleza. Makofi kwa Rais Samia.